Habari, jangu naitwa Onesmo na karibu tuendelee kupeana skills za namna ya kuandika scholarship au admission essays kwa sababu ya college. Jana tuliangalia makosa ambayo watu wengi huwa wanayafanya, yapo kwenye ile video nyingine, jaribu kuiangalia, kuna mengi utajifunza. Leo nataka tuangalie sasa ni jinsi gani ya kufanya essays zetu ziweze kustand out. Bado hatujafikia kwenye stage ya kuandika, tunapeana mbinu. Swala kwanza la msingi ni kujiuliza ni kwamba hawa jamaa huwa wanatafuta nini kwenye essay zetu? What are they looking for? Hawa jamaa wanatafuta story fulani ambayo ni very inspiring, very persuasive, ikikuelezea wewe ni nani, umetoka wapi, umefikaje hapa ulipo, unaenda wapi, kwa nini unaomba hii scholarship au kwa nini unaomba hii program kwenye hichi chuo, mipango yako ya kesho ni ipi, unaelekea wapi, kwa nini umewachagua wao na ni kitu gani watapata kutoka kwako. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwa nini wawaache watu wengine wote kwa maelfu wanao apply kwa sababu labda ya hiyo program au wanao apply kwa sababu ya labda ya hiyo scholarship, alafu wakuchukue wewe. Why you? Right? Kwa hiyo kazi yako wewe ni kuwashawishi hawa jamaa kwamba I've got something that's so so special and you cannot leave me out. Okay? So tunawezaje kufanya hichi kitu sasa? What should we do? Jambo la kwanza la msingi kabisa, na hongera kwa sababu unalifanya sasa hivi hapa, ni kujifunza kutoka kwa watu ambao walishafanya application huko nyuma, kujifunza kwenye makosa ambao wameyafanya, kurekebisha, kuchukua zile essay zao nzuri, kuangalia wameandikaje, then kuandika ya kwako smart. Those are the very, very first thing is to learn from the past. Lakini jambo la pili ni kutengeneza database of the talking points. Hii naomba niiruke, tutaongelea hapo mbele kidogo. Kuna slide kadhaa nimezitengeneza ambazo zinatu lead, zinatu guide kuhusiana na story gani tuzikusanye. Swala la tatu la msingi ni kusoma maswali. Kama unakumbuka kwenye common errors nimesema watu wengi huwa wasome maswali. Ni kusoma maswali na kuhakikisha kwamba unayajibu ipasavyo. Jambo la tatu la msingi la kufanya ni kuepuka makosa ya ambayo ni reckless, makosa ambayo yani haustahili kuyafanya, ni makosa ya uvivu. Kuhakikisha kwamba uandiki kwa kutumia lugha ya kujisifia sana au ya kujionyesha sana, kuhakikisha kwamba essay yako ina details za kutosha, kuhakikisha kwamba essay unayoandika na kuzungumzia wewe kwa sababu they want to know more much about you. Kuhakikisha kwamba unawaonyesha trajectory ya maisha yako kutoka ulikotoka mpaka hapa ulipo sasa hivi, kuhakikisha kwamba hauzungumzii tu changamoto, mateso, manyanyaso, lakini pia unazungumza namna ya jinsi ulivyo navigate hizo changamoto. Lakini pia kuhakikisha kwamba kile unachokisema ndo kile wanachokitafuta, sio kusema tu unaandika essay page 5 alafu yote uliyoandika wala hata hawajakuuliza. Lakini jambo lingine la msingi ni kudemonstrate kwamba umesoma kuhusiana na program na scholarship wanaoitoa na unaelewa mission zao ni zipi, right? Unaelewa kwamba objective zao ni zipi. Kwa hiyo inatakiwa yani wao wenye scholarship na wewe mkutane katikati ili waone kwamba da, huyu jamaa anaendana kabisa na mission yetu, anaendana kabisa na objectives zetu. Hapo sasa waweze kukuchukua. Lazima utengeneze perfect marriage between what you want and their mission, right? Lakini pia kama ni chuo una apply, basi lazima uhakikishe kwamba program unao apply inaendana na wewe. Chuo unacho apply kinaendana na wewe. Unajua kabisa hichi chuo kipo sehemu fulani, kinafanya nini, mission statement yao ni ipi, wana maprofesa wa aina gani, maprofesa wao wanafanya shughuli zipi, research zao ni zipi, paper walizopublish ni zipi, maswali yao walionayo ni kama yapi, kozi zao ni zipi. Kuna vitu ambavyo utakuwa uvifahamu kuhusiana na ile college ambayo una apply hiyo program. So try to stay as close to their mission as possible. Lakini pia waonyeshe kwamba you know what you are looking for, you know much about the program that you are trying to apply. Sawa? Ya, kama yani unatakiwa uwe katika position ambayo unaifahamu program vizuri, unafahamu changamoto za hiyo program, unafahamu namna utakavyo leapfrog hizo changamoto, unaonyesha kabisa umejiandaaje kukabiliana na hizo changamoto na mambo kama hayo. Kwa hiyo you need to have like the very clear picture of the, I don't know whether it's the program or just the scholarship that you're applying for. Sawa? Okay, and Kabla hujaanza kufanya uandishi wako, kuna mambo ya msingi pia unatakiwa uyafanye. Jambo la kwanza kabla ya kuandika ni kutengeneza outline. Kutengeneza outline ya talking points, kwamba katika hii essay mimi nitaenda kuzungumzia kitu hichi, kitu hichi, kitu hichi, kitu hichi, kitu hichi. Hata kama ni kikaratasi tu kidogo ambacho kina list hichi na hichi. Kwa sababu hata mtu unapoenda sokoni unajiandikia kasi chako, nataka kununua nyanya, nataka kununua vitunguu, nanunua pilipili manga, nitanunua nini nini. Kale ka list. Kwa hiyo angalau uwe na list. Ukishakuwa unaiangalia list itakuwa inakuonyesha kwamba hapa bado kuna kitu fulani kinapungua, kuna kitu fulani labda hapa kimezidi. Utaweza kuvinaro hata kabla hujaanza kuandika. Ikifikia muda wa kuandika, basi ile essay, ile outline uliyoitengeneza ina act kama skeleton. Kazi yako inakuwa ni kujazia nyama tu. Lakini pia kitu kingine cha msingi ni kuhakikisha kabisa kwamba pale unapoanza tu kuandika, basi una capture interest ya wale wanaosoma. Unahakikisha kwamba unafungua essay yako na kistory fulani ambacho ni very eye captive, very arresting, kiasi kwamba jamaa sema, oh my God, I need to learn more about this guy. Sio unaanza unafungua essay yako na statement ambayo inamdiscourage readers. Okay? Kwa hiyo yeah, hilo ni jambo la msingi la kum bring into perspective. And kingine cha msingi ni kuhakikisha kwamba you write from your heart. Nilisema jana, hauna haja ya kudanganya, right? You don't need to lie, just be as honest as possible. Tell them what you are, you real are. Ukiwaambia wewe ulivyo na kwa nini uko inspired kufanya hicho unachotaka kukifanya, inatosha kabisa kuwashawishi. Lingine la msingi ni kuhakikisha kwamba wakati unaanza kuandika, you don't need to focus much about the style. Just focus on what you say and the content of what or and the content of your writing. Kwa hiyo usiangalie sana, oh my gosh, nimeandikaje hapa, sijui nitakuwa nitumie neno gani. No, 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 no. Eka story yako kwanza kwenye karatasi. Then baada ya hapo utapata muda wa kurevise. Tutaona wakati tunaanza uandishi kwenye presentation inayofuata. Kingine cha msingi ambacho nilikisisitiza jana ni kuhakikisha kwamba unatumia lugha ambayo ni simple and straightforward. Now, jambo la msingi sana la kulifanya sasa hivi ni kutengeneza corpus. Corpus ni kama kuwa na mkusanyo wa story mbalimbali. Kumbuka, essay unaoandika kwa sababu ya kuomba scholarship na kwa sababu ya kuomba chuo ni tofauti na zile essay tulizofundishwa kuandika darasani. Zina utofauti mkubwa. Zile story ambazo zina introduction, main body, conclusion, alafu una list point. Unaanza first, second, moreover, on top of that. Kuna utofauti kidogo. Hapa wanataka story kuhusiana na wewe, right? So you need to think about the kind of stories that you are having in your life and uwaonyeshe kwamba yani mtu akisoma ile essay yako apate picha ya wewe. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo unampa details, zile details zina depict picha yako, zina depict wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo jambo la msingi ni kutengeneza corpus ya story ulizonazo. Na so tunatengenezaje corpus? Cha kwanza, I think unaweza ukachukua kalamu na karatasi sasa hivi ukaanza kujiuliza tu maswali ya kawaida. Ni hivi, ni story gani strange ambazo zimewahi kutokea kwenye maisha yangu? Za kawaida tu. Fikiria tu lolote lile labda ambalo haswa linalo connect na hichi kitu unacho apply. Kwa mfano, unaweza kuwa labda unataka ku apply kwa sababu ya program, let's say unataka kuwa daktari, right? Medicine, medical doctor, yeah. And badala ya kusema kwamba I'm applying for this program because I'm passionate or I have interest, unaweza ukafikiria ka story fulani kanakoweza kumfanya jamaa kaiona interest yako. Unaweza ukasema tu kwamba da, siku moja kijijini kwetu bwana palitokea majambazi, sijui labda I don't know, labda kijana fulani akavamiwa akakatwakatwa na mapanga, nikajikuta nimemkimbia, nimeenda kumkamata yule nimeenda kumchukua yule kijana, nikaanza kumfunga mabandeji, nikaanza kumsaidia. Kipindi hicho kila mtu amekimbia, amesimama mbali kabisa, hataki kuchafuka na damu, hataki kufanya nini. Basi kuanzia hapo nikajikuta nimeanza kuupenda udaktari. Sisi tunaelewana? Yaani huu ni mfano tu. Unaweza kuwa una ka story fulani ambao kanakuweza kulink moja kwa moja na ile interest ulionayo. Kwa mfano labda unataka kusoma, unataka kuomba scholarship ile ukasoma mambo yanayohusiana na gender, right, gender issues. Unaweza ukafikiria ukasema kwamba da, wakati nipo kijijini kwetu bana, nakumbuka kuna mpangaji mmoja alikuwa anapenda kumpiga sana mke wake mara kwa mara. Bahati mbaya yule mwanamke alikuwa hana sauti ya kwenda kusema nje, kwa hiyo akawa anavumilia maumivu. Dakika ya mwisho kafikia yule jamaa akamjeruhi vibaya yule dada, akamtoa macho yake labda, afu yule jamaa akakimbia, hatimaye yule dada amebaki kilema mpaka leo. Kuanzia pale nikapata uchungu, nikasema kwamba ni lazima niwe nikasome hichi kitu nije wakomboe wanawake ambao wanateseka kiasi hichi. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo unatengeneza hizi story ndogo ndogo, uzifikirie, naamini zipo kwenye maisha yako, zinaweza zikaja kuwa hook nzuri katika essay yako. Kwa hiyo jaribu kufikiria story kuhusiana na familia yako, kuhusiana na makuzi yako, kuhusiana na majanga tofauti tofauti ambayo umewahi kukutana nayo. Inaweza kuwa pia story za kusafiri, chochote kile ambacho unahisi kinaweza kika capture attention ya readers ni kitu ambacho unatakiwa kuifikiria. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Lazima uwe na story ambazo ni eye captive. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa uliweke kwenye corpus yako ni kufikiria pia ni watu gani wamekuinfluence kwenye maisha yako. Inaweza kuwa ni kitabu fulani ulikisoma. Inaweza kuwa ulisoma kitabu fulani. Kwa mfano mimi niliwahi kusoma kitabu fulani cha Booker T. Washington kinachohusiana na mambo ya elimu. Nikawa inspired sana. Nikasema kwamba da, siku moja mimi nisome mambo ya elimu. Niliwahi kumesha mimi kwenye essay yangu inayofanya nilivyokuwa nafanya application ya Fulbright nadhani. Na nilipata. Naamini ile story niliyowapa kuhusiana na Booker T. Washington ili capture interest zao, right? Kwa hiyo unaweza kufikiria ni kitabu gani labda ulikisoma, au inaweza kuwa ni professor fulani kwenye chuo chako aliwahi kukwambia maneno fulani ya kuinspire, ya kufanya ukasema kwamba lazima nije nisomee hichi kitu. Au inaweza kuwa ni mtu fulani tu ambaye ni role model nchini kwako, au kijijini kwako au mjini kwako, ambao siku zote umekuwa ukimwangalia ukasema kwamba siku moja nikija kuwa mtu mzima au nikija nikifikia sehemu fulani kwenye hatua fulani labda ya maisha yangu, lazima niwe kama huyu jamaa. Kwa hiyo unaweza ukafikiria hao watu watakusaidia kukupa inspiration na kukupa, na kujua na kukusaidia kujua ni kitu gani uandike katika essay yako. Lakini pia unaweza ukafikiria ni wapi, yani swala la msingi ninalojaribu kuliongea hapa ni kwamba jaribu kufikiria ni wapi ulipata, ni wapi interest yako kuhusiana na hichi kitu ilianza kukua, right? Ukishajua ilianzia wapi, basi ni rahisi kuzungumza, ni rahisi kutengeneza story fulani inayokuelezea jinsi ulivyoanza pale ukaendelea kukua na kuongezeka. So kwa sababu ni muhimu ueleze kwamba how has your interest evolved throughout all the time, right? Lakini kitu kingine cha msingi cha kufikiria ili uweke kwenye corpus yako ni kufikiria kesho. What is your future goal, right? What are the main object, like what is the main, what is that big dream that you are having? The thing that you are trying to, you are aspiring in your life. Unatamani kuwa nani? Unatamani kufanikisha nini? Ili iweje? Vitu kama hivyo lazima uvifikirie. Ukifikiria vitu kama hivyo inakusaidia kwenye essay yako, utaweza kuiongezea touches. Saa nyingine unashindwa kuandika story nzuri ya essay kwa sababu ya essay yako ya application kwa sababu you are just mentioning things. Hauna, yani kile kitu unachokiandika hakionyeshi kwamba kiko connected na wewe moja kwa moja. Lakini kitu kingine cha msingi pia cha kukusanya kwenye corpus yako ni kuonyesha kwamba umejiandaa kiasi gani ili kwenda kusomea hii program, ili kupata hii scholarship, umejiandaa kiasi gani, right? Kwa mfano mimi nilikuwa naomba scholarship ya Fulbright, nikajikuta nawaambia kwamba nimeandika kwenye essay yangu kwamba miaka miwili iliyopita niligundua kwamba nilifikia resolution kwamba ni lazima ni apply kwa sababu ni apply scholarship ya Fulbright. Nilipopitia pitia document na kusoma soma kuhusiana na hii scholarship, niligundua kwamba wanahitaji watu ambao wanafanya kazi sana katika jamii, wanasaidiana na jamii, wanafanya projects ambazo zina impact katika jamii. Kwa hiyo kuanzia pale nikaanza kuengage katika project tofauti tofauti. Nikatoa mfano wa project ambayo nimeifanya na impact ambayo imeleta kwenye jamii na kadhalika. Kwa hiyo naamini kwamba kile kitu walipokisoma wakasema, wow, huyu jamaa anaendana na mission yetu, lazima tumchukue. Na ukiangalia wengine wote labda hakuna ambaye ameongea cha hiyo. Kwa hiyo you stand out. Kwa hiyo ni jambo la msingi la kufikiria. Lakini kwenye maisha yako pia lazima ujiulize ni kitu gani ambacho nimeshawahi kukosea, what are the biggest, like what is your biggest failure in your life and how did you recover from it, right? Kwa sababu hautaki kutengeneza impression kwamba you are so perfect na kila kitu kinaenda sawa kwenye maisha yako. No, waonyeshe kwamba you are vulnerable too, lakini pia ukisha pamoja na hizo vulnerabilities umeweza kufika na kufika, umeweza kukua na kufika hapa ulipo sasa hivi. Lakini pia cha msingi pia ni kufahamu kwamba una research interest ya aina gani, unafikiria kuja kufanya utafiti wa aina gani, na hili utalijua ukishajua kwamba kesho yako unataka kuwa nani, ndoto yako ni ipi na mambo gani unatamani kuyafanikisha. Lakini pia lazima uonyeshe kwamba una uvumilivu, umejiandaaje kupambana na changamoto za graduate school. Kwa sababu Fulbright ni kwa sababu ya masters na PhD, lazima uonyeshe kwamba okay, nimejiandaa kufanya hili na hili. Nafahamu kwamba elimu ya juu ina changamoto zake kuhusiana mambo sijui ya research, dissertation, coursework na vitu mengi ya kusoma, lakini nimejiandaa kwa kiasi hichi. Labda nimekuwa nikitake reading courses, labda nimekuwa nikitake graduate writing courses, labda nimekuwa nikifanya na ile ili kuhakikisha kwamba najiandaa. Jambo lingine la msingi ni kuhakikisha kwamba kueleza kutengeneza story inaonyesha kwamba ni jinsi gani ulipata wapi taarifa kuhusiana na hii scholarship, au ulipata wapi taarifa kuhusiana na hichi chuo, umekijuajuaje, ni muda gani umekuwa ukifuatilia na mambo gani umejifunza kuhusiana na hicho chuo.
Lakini kitu kingine cha msingi ni kuwa na story inayoeleza ni mambo gani unayoyafanya sasa hivi yanayoendelea kukuandaa na program ambayo una apply. Ukiweza kuwa na hivi story vidogo vidogo umevikusanya kwenye corpus yako, basi dakika ya mwisho unapoanza kufanya uandishi itakuwa ni rahisi tu, unachukua, unaweka, unachukua, unaweka. Tukutane katika season inayofuata ili uweze kuzungumzia uandishi.